Enyi mizimu ya Wambunga, nimekuja mtoto wenu. Kuna mtoto mdogo ananisumbua sana, ananisumbua mno. Ndio yeye anasababisha nachelewa kuleta kafara, ananichelewesha katika kazi zangu. Enyi mizimu ya Wambunga, mizimu ya Wambunga, nisaidieni mtoto wenu, nisaidieni kijana wenu, ili nilete kafara ya damu kwa wakati, kwa wakati, kwa wakati. Ndio.
Ha! Ha! Umeikosea mizimu. Umeikosea mizimu. Tulikwambia utuletee sadaka, lakini umetuletea sadaka chafu. Wewe mwenyewe ni mchafu. Unafanya mambo ya uchafu kwenye mzimu.
Wakuu, mmeniambia mimi nilete sadaka, na sadaka ndo hii. Mimi naleta sadaka ya damu kwa wakati, na yule mtoto ndo ananisababisha mimi napata hizo shida.
Kelele! Unaidanganya mizimu?
Hapana.
Unaidanganya mizimu?
Hapana.
Unakwenda kufanya uchafu na sadaka zenyewe unazileta. Unafanya uchafu kwenye kazi zako. Huwezi kufanikiwa kwa uchafu unaofanya. Usilete sadaka chafu kwenye mizimu.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Unapaswa kuleta sadaka safi. La sivyo cha moto utakiona. Sawa?
Sawa.
Wewe vipi? Mbona mlangoni?
Director bwana, umetoka kuoga?
Hapana. Nilikuwa naosha vyombo huko.
Kuna majibu mazuri director. Ukitoka kuoga na kuwa handsome.
Swali gani? Hebu nenda basi naye kaoge.
Jamani. Kwani unawahi nini huko?
Wewe. Wewe, sitaki mazoea na wewe.
Director. Sasa mimi nimefanya kitu gani kibaya? Si nimekusifia tu.
Wewe. Ukiendelea na hiyo tabia yako ya kipumbavu, nitakufukuza hapa kambi.
Na lolote. Na mkate mgumu mbele ya chai bwana wewe.
Sikubali. Tipu, yani sikubali kabisa. Hii movie, hii movie, hii movie. Yaani safari hii sikubali. Nataka wote niwapige chini. Tomasi, unafika nyumbani na kuanza kumuita mke wake? Hapana. Kwa nini umuite? Wakati mimi nipo hapa pembeni nimesimama. Ina maana kamuita mke wake ili kila kitu nikishuhudie, kila kitu nikione, ili nijue kuwa na mke wake. Inauma sana. Hata kama ungekuwa ni wewe, lazima ingekuuma.
Tomasi. Tomasi.
Dasofi. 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 We Dasofi. We vipi? Wewe una nini? Eh? We Dasofi, una nini? Wewe director unajua anakusubiria kule wewe. Vipi? Mbona unahema hivi?
Neema. Kwani hujaona kitu?
Kitu gani? Sijaona kitu mimi. Embu acha uoga. Mbona mimi nimeingia sijaona kitu chochote hapa? Kwanza umemaliza kusoma skripti zako?
Neema, umeona kitu cha ajabu.
Kitu cha ajabu? Punguza uoga bwana.
Kweli stani.
Director anakuita kule uende ukashuti na washaseti kila kitu. Ushasoma skripti zako? Umezishika?
Ndio.
Twende, director anakusubiria wewe sasa. Fanya haraka, okoa muda.
Bosi, sikiliza bwana. Shika story yako.
Shida nini?
Mimi siwezi kufanya kazi na mtoto wa kike namna hii bwana. Muda wote tunabishana location, tunabishana ndio hiki hataki, fanya hiki hataki, fanya hiki hataki, anajua kila kitu, yeye ndio kila kitu. Mimi siwezi kufanya kazi na watu kama hawa.
Getu, umefikia hatua hii?
Yaani unajua, ngoja nikwambie kitu bwana, huyu hawezi kuzungumza. Kwa sababu upumbavu anaofanya yeye. Umesikia bwana? Yaani huyu anaingilia mpaka kwenye majukumu yangu mimi. Naweza kukuta unamuelekeza msanii anakuja na waka tu, bwana fanya hiki anakuja na waka eleweki. Huyu wao unampendea msanii huyu, si unafanya vitu hivi. Kuna sini moja utambele ya kwenye shimo. Tumegombana mpaka kwenye kuifanya ile sini ni masaa rafiki yangu. Sini moja tu rafiki yangu tunagombana na mtu kama huyu.
Sikiliza producer. Tatizo director wako anajifanya kila kitu anakijua yeye. Mimi siwezi kufanya kazi na watu wapumbavu kama hawa.
Sasa Hem, tulia, wewe ni mtoto.
Si unamuona? Si unamuona? Ah, si unamuona?
Basi wewe tulia, wewe mtoto wa kiume.
So lakini unaona sasa, hasi matusi haya.
Nini sasa?
Hasi matusi haya. Haya matusi kwa mimi mpumbavu.
Okay.
Ah, mimi mpumbavu producer.
Sasa tutulie basi tuzungumze. Sasa unataka kupiga kelele mpaka huko wote wasikie.
Natukanwa mbele yako unaona?
Sasa huko wasikie.
Ah, mimi sipendi bwana design bwana, mimi sipendi bwana.
Sisi ni viongozi. Sisi ni viongozi, tulia basi.
Hata kama bwana, lakini kufanya kazi na watu kama mimi siwezi bwana, tunatukana matusi kwenye kazi bwana. Hii ni profession yangu bro. Nimesoma, unajua. Nimefanya kazi kibao, sija kufanya kazi na mtu kama huyu mimi.
Okay, sasa unataka upandishe sauti wasikie huko? Sina tunasuluhisha hapa. Sasa sikilizeni. Mnajua wazi kuwa mimi nimetupa hela. Hela imelala pale. Na hii story ndio story ambayo inakwenda kututangaza sisi. Tunahitaji kupata tunzo mbalimbali, tunahitaji kupata mambo mengi mazuri. Lakini pia sasa hivi YouTube inalipa.
Tunataka kupata pesa. Mimi sawa nitapata, lakini wewe utapata jina, wewe utapata jina. Haya mambo ya nini ya migogoro? Nyinyi mnashindwa kukaa chini kuyasolve haya matatizo.
Yaani kiukweli producer, ukiandaa kazi nyingine ukiniita, kama yupo huyu, naomba usiniite.
Wewe vipi wewe? Wewe sikiza, usinichukulie hivyo wewe. Mimi mwenyewe sitaki kufanya kazi hata mara moja. Usinichukulie hivyo kabisa mimi. Mimi nifanya kazi kibao, mwenyewe unajua huyu. Na tuzo ngapi nimechukua mimi?
Basi imeisha.
Na tuzo ngapi?
Imeisha hiyo.
Huyu nini bwana umemtoa wapi huyu babu?
Tatizo huyu anaendekeza mapenzi.
Eh?
Hapa location ana demu. Kwa hiyo kutwa nzima wamekaa wanakumbatiana tu wanapapasana, mimi nikae na cheka cheka na huo ujinga. Mimi siwezi kufanya ujinga kama huo.
Umeona sasa? Umeona? Kumbe tatizo nalo wewe. Ili ni tatizo. Huyu yuko sawa. Siku ninawakabidhi pale niliwaambia acheni mahusiano. Achaneni kabisa na hayo mambo. Haya nini sasa?
Sasa
Tuelewane. Kazi yangu unaimaliza. Shika. Shika bwana. Shika. Upuuzi unaofanya ndio huo umekugharimu. Getu, mimi nakupongeza, hongera. Lakini kikubwa, hebu shirikianeni kwanza. Achaneni na haya mambo. Tufike malengo. Sijui mmenielewa. Kuna changamoto hiyo ya mahusiano. Lakini bado kuna changamoto nilishazizungumza kuhusiana na Sophie na nani ule Neema.
Sasa producer, katika hao wanawake wawili unaowataja, mmoja wapo yule Sophie ndo anatoka na huyu.
huu ni umbea unaotukuleta sasa hivi hapa. Huu ni umbea unaoleta.
Kaka, nimeweka hela pale. Kaka, nimeweka hela. Kumbuka na wewe nimekutumia hela yako. Unidai shilingi 10. Unatambua hilo? Okay. Mimi hao wasanii nitamaliza mimi. Ila nyinyi mnahitaji kitu kimoja tu. Muyamalize haya ya kwenu. Mmalize kazi ili tuendelee na majukumu mengine. Kila mmoja akimaliza, mtajua nyinyi tutamaliza hiyo project, tutakwenda kwenye mambo mengine. Kama utahitaji kurudi tena au utahitaji kurudi tena, basi haina shida, ila malizeni kazi yangu. Tumeelewana?
Imeisha hiyo.
Okay. Mpaka sasa hivi nimefikia sehemu ngapi? Director.
Ulize.
Sina muulizaje wakati wewe ndo director? Mbona unashika script?
Zimebaki senti 10.
Okay. Malizeni sasa. Kuna jambo lingine?